Hawa kwanza, huu msaada ambao umepewa na organization Sisi na Mama, binafsi umeupokea vipi?
Nimepokea kwa roho moja kwa sababu niliongea kama masiara, ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na yani sijui najisikiaje, na naamini watu wazuri wako wengi, kwa sababu mtu akiwa anapitia matatizo, akiwa anapitia changamoto, anakuwa hawezi kuona kitu kingine chochote. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja kunionyesha vitu vingine kwamba vinawezekana pia. Kwa hiyo asanteni kwa kunipa nguvu, nitajitahidi niweze kusonga mbele zaidi. Nahitaji msaada zaidi pia kwa sababu kwa sasa hivi yani hali yangu ni ngumu, kwa sababu mimi niko nyumbani tu, kwa sababu niko na mtoto. Kwa hiyo sina background nyingine ambayo naifanya niweze kujiwezesha mimi kama mimi. Hata kazi zangu za muziki pia nimesimama, kwa sababu bado pia niko nalea, ila mtoto kasogea na bado niko nyumbani. Kwa hiyo hapa nikitengeneza ice cream, nikitengeneza juice, nakuwa napata 500 500, 200 200 kuliko yani nakuwa siwezi kuangalia vitu vibaya, nakuwa nafanya kazi mwenyewe. Nimejawa na shock.
Hawa kwanza, huu msaada ambao umepewa na organization Sisi na Mama, binafsi umeupokea vipi?
Nimepokea kwa roho moja kwa sababu niliongea kama masiara, ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na yani sijui najisikiaje, na naamini watu wazuri wako wengi, kwa sababu mtu akiwa anapitia matatizo, akiwa anapitia changamoto, anakuwa hawezi kuona kitu kingine chochote. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja kunionyesha vitu vingine kwamba vinawezekana pia. Kwa hiyo asanteni kwa kunipa nguvu, nitajitahidi niweze kusonga mbele zaidi. Nahitaji msaada zaidi pia kwa sababu kwa sasa hivi yani hali yangu ni ngumu, kwa sababu mimi niko nyumbani tu, kwa sababu niko na mtoto. Kwa hiyo sina background nyingine ambayo naifanya niweze kujiwezesha mimi kama mimi. Hata kazi zangu za muziki pia nimesimama, kwa sababu bado pia niko nalea, ila mtoto kasogea na bado niko nyumbani. Kwa hiyo hapa nikitengeneza ice cream, nikitengeneza juice, nakuwa napata 500 500, 200 200 kuliko yani nakuwa siwezi kuangalia vitu vibaya, nakuwa nafanya kazi mwenyewe. Nimejawa na shock.